Manyatta, kaunti ya Kisumu hii leo walifumania duka moja la kuuza nyama kwa madai ya kuuza nyama ambayo haijakaguliwa. Wakazi hao wanasema kwamba duka hilo la nyama limekuwa likitoa uvundo kila uchao, huku mchuuzi wa duka hilo akiwauzia nyama kwa bei ya chini kuliko kawaida. Na kama anavyoarifu Laura Otieno ni kwamba haya yanajiri siku 3 baada ya chifu kufichua eneo la kichinjio ambalo halikuwa na leseni katika mtaa huo huo ambapo mizoga ya ng'ombe ilipatikana.
Sokomoko katika kijiji cha Manyatta Jumanne asubuhi. Wakazi hapa wakitishia kuvunja duka hili kwa madai ya kuuza nyama ambayo haijakaguliwa. Kulingana na wakazi hawa, duka hili ambalo lilifunguliwa mwezi Disemba limekuwa likiuza nyama kwa bei ya rejareja, ila kilichowatia kiwewe ni uvundo unaotoka dukani humu.
Kuna mainzi zinatoka kwa hii bucha, hii bucha inanislapingi. Omera kunislap hivyo nitaendelea na kazi. Harufu nayo vumbi, uvundi. Kibao. Mgongo inachoka, harufu pia siwezi. Naweza fanya kazi. Hii bucha ifungwe iende.
Haya yanajiri siku 3 baada ya chifu wa eneo hilo kufumania kichinjio katika eneo la Konalejo mtaani Manyatta, ambapo inakisiwa kuwa ng'ombe walioibiwa huchinjwa na nyama hiyo kuuzwa katika maduka mbalimbali. Wakazi hapa wakisema kuwa mchuuzi wa duka hili amekuwa na mazoea ya kuleta nyama usiku wa manane.
Tena wanatoa vipande tofauti tofauti, unaona ndogo ndogo, unaona kubwa kubwa, matumbo inakaa kwa hii bucha kuanzia asubuhi hadi usiku. Sasa tunashangaa huyu naye yeye anatoaga hizi nyama wapi?
There are so many cows who are getting lost. Even on Saturday, there's a cow that got lost in this place. I will not allow such an act that people who are staying in this place can be losing their cows to other people.
Polisi waliondoa nyama katika duka hilo na kumzuilia mchuuzi aliyekuwa dukani humo katika kituo cha polisi cha Kondele. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.